Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba uliyeumba mbingu na nchi, na wewe ndio uliokuja kutuokoa na kuturudisha tena katika ufalme wako kutoka kule ambako tulipotea, katika jina la Yesu. Asante Bwana, tumekutanika mahali hapa tena kwa mara nyingine tukiamini ya kwamba wewe ndio unayetuongoza na wewe ndio utakayeendelea kutuongoza mpaka mwisho wa neema hii ambayo umeandaa kwa ajili yetu. Baba, asante kwa ajili ya neno zuri ambalo Baba umeliandaa ili tuweze kulitumikia ndani ya wiki hii inayoanza kesho, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu ndio utuongoze katika neema hii, utufundishe, utuhekimishe, utuonyeshe mambo tunayopaswa kuyafanya, utuonyeshe mambo yajayo katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ninambariki kila mmoja mmoja mahali hapa. E Bwana, ninaomba nguvu yako na neema yako ikaingie ndani yake katika jina la Yesu, akabarikiwe katika neno hili na Baba likaweze kuleta matokeo kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Baba, tumeomba kushukuru, amen. Amina. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya dada Rehema. Leo tuko naye pamoja kama wiki mbili alikuwa kule Muhimbili akiendelea kupata matibabu kwa ajili ya mtoto wake, lakini Mungu amekuwa mwema. Pia asante sana kwa ajili ya michango yako uliotoa kwa ajili ya kuweza kumwezesha kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua unapoingia sehemu kama ile unaingia bure, lakini kutoka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini yote haya Mungu ni mwema na Mungu akafanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya moyo wako wa upendo. Na hichi ndio ambacho Mungu anapenda, tushirikiane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wetu anapopatwa na matatizo, wengine wote tusimame kwa ajili yake. Hicho ndicho msingi mkubwa wa kanisa letu. Upendo ndio kipaumbele cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tuko naye pamoja na mtoto wake akiendelea na afya na Mungu akiendelea kumpatia afya njema. Bwana asifiwe. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada Winifrida. Hatukuwa naye kama wiki mbili, lakini leo tuko naye, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia wiki iliyopita kaka Daudi pale na dada Lecho hatukuwa nao, lakini Mungu ni mwema, leo tuko nao. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana. Tunapokusanyika, anasema msiache kukusanyika kwa pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu awabariki sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shemeji yangu hapa. Huyu ni shemeji yangu, mama mchungaji, dada yake ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akitoka huyu ndo anakuja mama mchungaji. Kwa hiyo tuko naye na tuko na shemeji mwingine pale nyuma. Yote haya ni neema ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi leo Mungu ametupatia neema, tutaenda tujifunze. Kama unaandika, somo letu la leo ni jinsi ya kumkaribia Mungu. Jinsi ya kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kumkaribia Mungu. Moja ya jambo ambalo tunapaswa kulielewa sisi wote kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na aliyeumba vyote hivi vinavyoonekana na visivyoonekana, aliyeumba kila kitu ambacho wewe unakijua na kila ambacho ukijui, anayeendelea kupatia watu pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ndio baba yetu. Bwana asifiwe.
Huyo Mungu ndio nani? Ndio baba yetu. Kwa hiyo kama yeye ndiyo baba yetu, maana yake ana wajibu mkubwa sana wa kutuhudumia sisi kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naonaga watoto wangu hapa, akitaka kitu chochote lazima aje kwangu. Baba naomba kitu fulani, baba naomba kitu fulani. Kwa nini? Kwa nini aende kwa baba mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua mimi ndiyo baba yake, na akiniomba siwezi kumnyima. Kwa hiyo wokovu umetutoa kutoka kwa kuwa baba wa shetani na kuwa baba wa nani? Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yesu anasema pale tu ulipoamini na kuweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye Yesu alikupa uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, maana Mungu ni nani? Ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tulipo hakuna mtu wa kawaida hata huyu. Na hapa tulipo hakuna mtu yoyote anayemjua mwenzake ni nani hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mimi mchungaji wako sijui wewe ni nani, ila Mungu anajua, kwa sababu yeye ndiyo baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi watoto wangu ninawajua kwamba mtoto fulani huyu ni anapenda kuimba, kwamba huyu ni mwimbaji. Mtoto wangu huyu anapenda kupiga vyombo, huyu ni, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu huyu anapenda kuhubiri, huyu ni mwinjilisti. Kwa hiyo wewe unajulikana na baba yako hata kama wewe hujijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alipotuleta katika ulimwengu huu, hakuna yoyote aliyemleta kwa bahati mbaya, hayupo. Itokee njia yoyote uliyotumia kufika hapa duniani, haujafika kwa bahati mbaya. Liko kusudi la Mungu ambako liko ndani yako, Mungu anataka kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu anataka kulitimiza, maana yake ni nini? Sisi tunachotakiwa tufanye nini sasa? Tumkaribie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii katibu hayupo hapa. Katibu ndo mtoto, ni baba yake Blai. Bwana Yesu asifiwe. Blai hajasikia sauti ya baba yake leo, nadhani sijajua siku ya ngapi. Naweza kafika hata ya 4 au ya 5. Unajua kwa nini hajasikia sauti ya baba yake? Kwa sababu baba yake yuko mbali na mtoto wake. Au mtoto yuko mbali na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watoto wa Mungu tunapokuwa mbali na baba yetu, hatutaweza kuisikia sauti ya baba yetu. Na utakapokuwa karibu na baba yako, ndio utaanza kusikia sauti ya nani? Ya baba yako. Na ukisikia sauti ya baba yako, hapo ndipo maisha yako halisi yanapoanzia. Kwa sababu yeye atakuambia kwamba Bwana, mimi nimekuleta hapo duniani, hapo Tanzania, hapo Kigamboni kwa ajili ya kufanya 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Haya unayohangaika nayo, mimi sijakuitia hayo. Mimi niliyokuitia ni haya. Kwa hiyo kama unataka kuishi kwa furaha, yafanye haya. Lakini baada ya kufanya ni kumkaribia baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu sisi sio haya tunayoishi. Haya tunayoishi ni uongo uliojazwa na shetani kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwatawala watu. Lakini siku ambayo utaamua kufungua moyo wako na kumkaribia Mungu na kumwambia Mungu, nijulishe kwa nini umenileta duniani, utaanza kuona wewe ni mtu wa ajabu mno kuliko kawaida. Mungu ambaye ni baba yetu anatuambia, mwanangu, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na sidhani kama duniani hapo kuna mzazi ambaye hataki mtoto wake afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mzazi anataka mtoto wake afanye nini? Afanikiwe. Hata kama mtapeleka watoto wote shule moja, lakini kila mzazi atataka mtoto wake awe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema anataka mimi na wewe tufanikiwe katika mambo mangapi?
Yote.
Sasa kama Mungu anataka, mimi na wewe tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio hii kwamba mimi na wewe sasa tunapaswa kuanza kumkaribia huyo anayetaka tufanikiwe katika mambo yote. Unajua kwa nini shetani anapata nafasi kubwa sana ya kutesa watu duniani hapa? Kwenye magonjwa, Bwana Yesu asifiwe, kwenye umaskini, kwa sababu shetani anajua moja ya kitu ambacho watu wengi hawakipendi ni kuwa karibu na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kabisa kwamba kumbe ukiwa karibu na Mungu utaweza kupata mambo yako. Ukiwa mbali na Mungu utaweza kupata mambo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na Mungu utajua kumbe Yesu alipigwa pale msalabani ili mimi niwe na uzima kisha niwe nao tele. Utaanza kujitangazia ya kwamba mimi ni mzima kwa kupigwa kwako Yesu Kristo, mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umejua. Kwa nini umejua? Kwa sababu ulimkaribia nani? Mungu, akakuambia kwamba Yesu alishakuja, wewe hupaswi kuumwa tena katika ulimwengu huu. Ukiona unaumwa, ujue ni shetani anakuja kukuonea, ujue shetani anakuja kuiba, ujue shetani anataka kuchinja, ujue shetani anataka kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anapoleta jambo lolote baya kwako, yeye lengo lake sio zuri. Yeye lengo lake ni kuhakikisha unaharibikiwa. Akikuletea ugonjwa, hapo ameshatega mambo matatu. Anataka kukuibia, ataiba muda wako, ataiba pesa zako, ataiba muda la watu wengine, ataiba na pesa za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu utokubali wewe kama ndugu umwone ndugu yako yuko hospitali labda anashindwa kutoka kwa sababu ya nini? Ya fedha. Lazima ndugu mtachanga. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndugu yenu afanye nini? Atoke. Kile kitendo cha nyinyi kuchanga, maana yake tayari shetani ameshafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema jinsi ya kumkaribia Mungu, tumkaribie Mungu ili tujue mambo yetu. Tuanze kumpinga shetani asisogelee kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiangalia hapa haraka haraka naona wamama ni wengi, wadada ni wengi kuliko wababa na wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niulize swali moja moja. Shemeji, si una mume wewe? Mama nani una mume? Dada pale una mume? Mama pale naye ana mume. Bwana Yesu asifiwe. Dada Lema una mume? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki dada Lecho. Sasa umeona hao wengine wote, Mama Blai naye ana mume. Wako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi? Kwa sababu hawajamkaribia Mungu, ndio maana hawako hapa. Shetani amewadanganya. Unajua shetani amewadanganya vipi? Wasipotoka kwenda kutafuta huku nyumbani mambo yatakuwa mazuri. Lakini wangemkaribia Mungu, Yesu anasema hayo mambo ambayo wewe unaenda kuyatafuta, wengi wanayatafuta, alafu mimi ninajua unayahitaji hayo. Wewe nitafute mimi, alafu hayo mimi nitakuzidishia. Wangeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kwa neno la Mungu kwamba wamama mna kazi kubwa sana, msione mmepewa waume zenu kuishi nao, mna kazi kubwa mno. Anasema mwanamke ndiye atakayemlinda nani? Hivi kwa nini Mungu alisema mwanamke ndiye atakayemlinda mwanaume? Bwana asifiwe. Yaani umeshawahi kujiuliza kwa nini anasema mwanamke ndiye atakayemlinda nani? Mwanaume. Maana mwanamume akipotea, Mungu anamwangalia nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano umeajiri mlinzi atulindie hapo getini, afu unakuja asubuhi unakuta pikipiki imepotea na mlinzi yupo, wewe utamwangalia nani? Kwa hiyo mlinzi amekula njama na mwibaji ili waweze kuiba nini? Mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke atamlinda mwanaume. Mungu amesema.
Sasa hapa ni nini maana yake? Kama wewe amekupa kazi hiyo, ni kazi ngumu sana. Maana yake mwanamke anatakiwa mkaribie sana nani? Mungu, kuhakikisha kwamba anafanya maombi ya kweli na ya kumaanisha, ili shetani asimguse nani? Mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kazi kubwa, tutafundishana huko mbele ya safari, lakini leo tuangalie jinsi ya kumkaribia nani? Mungu. Cha kwanza tumeona kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kama sisi ni watoto wa Mungu, Mungu ni baba yetu. Kuwa na uhakika huo, Mungu ni nani? Ni baba yako, na yeye yuko tayari, anasema ombeni bila kukoma, ombeni nanyi mtapewa. Baba yako ndo anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama baba anasema tuombe chochote nasi tutapewa, maana tumuombe yeye. Sisi tunataka tufanye nini? Tumkaribie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tukishamkaribia yeye, tutaanza kuona vilivyopo kwa baba ambavyo sisi ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi hawajajua, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni moja ya matajiri wakubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu amesema njoni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama mzigo ni maisha magumu, Yesu amesema nini? Atakupumzisha, utapata raha yake. Yesu ametuambia kwenye neno lake ya kwamba, tufungue pale kidogo tuone. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Tazama jinsi tulivyokuwa ndani ya baba yetu, afu baba yetu anavyotupenda. Wewe sio wa kawaida, ila sema haujaamua kukaa na yeye, kumsikiliza yeye. Sasa shetani anachokifanya yeye anakuletea kulalamika zaidi kuliko kujua mambo yako ambayo yanapatikana kwa baba yako. Shetani anakuletea manunguniko zaidi kuliko kujua yale ambayo yanapatikana kwa baba yako. Siku utakapojua yale yanayopatikana kwa baba yako, hautonungunika tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo, soma Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9.
Tasoma kwa jina la Yesu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ilivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa ilikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu anatutambua sisi ni nani sasa? Yesu anakutambua wewe ni nani?
Tajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kuupata huo ambao Yesu ameusema hapa, wewe unachotakiwa kufanya nini? Kumkaribia. Umkaribie, umuulize maswali. Yesu umesema hapa kwamba mimi ni tajiri na wewe umeshachukua umaskini wangu. Huo utajiri unadhihirika vipi kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiweza kupata muda wa kumhoji Yesu maswali, Yesu atakupatia vyako vyote ambavyo unatakiwa uvipate. Lakini ukiwa mtoto wa Mungu wa kukutana na Mungu Jumapili tu, yaani hadi dunia itaisha, utasifia wokovu ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribie nani? Mungu. Tumkaribie Mungu ili tuweze kuyapata aliyotuandalia maishani mwetu. Ni lazima tumkaribie Mungu. Kama unataka kubadilisha maisha yako sasa hivi, anza kumkaribia nani? Mungu. Kwa Mungu hakuna degree, kwa Mungu hakuna PhD, kwa Mungu hakuna sijui kasoma mpaka form 6 mpaka chuo sijui nini. Hiyo kwa Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda, aliwachukua watu gani? Akina Petro walikuwa wavuvi tu. Bwana asifiwe. Kawakuta wanavua samaki. Kuna mwanachuo anavua samaki. Mtu kasoma form 6 anavua samaki. Wengi wanaovuaga samaki ni wale ambao wanaonekana hawajasoma, sio? Na Yesu akasema mimi hawa ambao wanaonekana hawajasoma mimi ndo nawataka hawa.
Lakini unaona Petro alipokuwa mtii akafanya mambo makubwa katika ulimwengu huu, mpaka leo hii jina lake liko ndani ya neno la Mungu. Anaitwa nani? Petro. Na watu wengi watoto wao wanawapa majina Petro, Peter, si nini? Petro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro mwenyewe ambaye alikuwa hajasoma ujue. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu gani anaitwa leo hii na anakuwa maarufu? Kwa sababu alikuwa karibu na nani? Unapokuwa karibu na Mungu, maisha yako hayatokuwa kama ya kawaida. Wale wote ambao wamekuzunguka wanakudharau kwa sababu hauko karibu na nani? Na Mungu. Siku utakapoamua leo, mimi ninaamua kuwa karibu na Mungu. Tumeona ushuhuda kidogo, mama hapa ametushuhudia tulivyoanza ile mzunguko wa usiku. Sijui kama wengine mnaendelea au ndio mmeacha, sijui. Wangapi wanaendelea? Wanaamka usiku wana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukumbuke umepewa kazi. Ile kazi mimi nakukataa, mimi sijakupa ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi amekupa nani? Mungu. Na Mungu anasema anatafuta watu waaminifu watakaofaa kufanya kazi yake. Ndio maana umeambiwa usiombe mambo yako. Umepewa kazi umuombee mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe hutaki kumwombea huyo mtu, maana yake ni nini? Hutaki huyo mtu afanye nini? Afanikiwe. Alafu neno la Mungu linasemaje sasa? Mambo yale ambayo wewe unataka watu wakutendee, na wewe watendee watu mambo hayo hayo. Kama wewe hutaki watu wafanikiwe, hayo mambo yake yanarudi tena kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amka usiku. Amka usiku, fanya nini? Uombe. Bwana asifiwe. Tutaendelea tena na wiki hii yote. Wiki hii yote. Anasema Mungu apendaye usingizi atakufa.
Maskini.
Unalala mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unawatangazia jamani, hicho mlichokisema mimi ndo kinanifaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila nadhani familia chache tu ndo bado Mungu hajatoa majukumu, lakini leo tutapeana majukumu. Wewe jiandae tu saa 8 usiku au saa 9 mimi nitakupigia simu leo, nitakupa majukumu uyafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukiona umepewa majukumu kuyafanya, ujue kuna mtu kapewa majukumu afanye kwa ajili yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe ukisema mimi sifanyi, mwenzio ataendelea kufanya kwa ajili yako.
Amina.
Lakini Mungu pia atafanya kwa ajili ya huyo ambaye wewe hutaki kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi yanaleta matokeo makubwa mno kuliko kawaida. Mimi nikuambieni tu siri hapo. Pale ofisini tunapofanya kazi kulikuwa na vita kubwa sana. Tunaona mama amesema wakati ule wameomba, wanaamka asubuhi wanakuta paka amefanya nini? Amekufa. Maana tayari wao wamekuwa washindi katika ulimwengu wa roho, wao ni washindi. Kama shetani alikuwa anatumia hivyo viumbe kwa ajili ya kuwakandamiza baadhi ya mambo, na tunajua mambo ambayo yanapitia pale kwa mama, lakini amekuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi yana nguvu mno. Yesu anaposema ombeni bila kukoma, anamaanisha. Na wiki iliyopita tulijifunza tuvae silaha zote za nani? Mungu hawezi akakwambia wewe uvae silaha kama hamna vita. Maana vita ipo kila siku. Unapoanzisha jambo lolote tayari umeingia kwenye vita, umetangaza vita na nani? Na shetani. Shetani anapanga majeshi yake kule kuzimu, anapanga mapepo kule, nendeni mkasababishe huyu mtu aendelee. Alafu Yesu anakuambia omba wewe ume. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hutaki kuomba, visingizio vingi. Vile visingizio ni shetani anavileta ili akupige vizuri. Unajua mtu kukishakuwa na vita, kwa mfano kama mimi nikisema, ya tuseme kwa mfano Tanzania na Kenya tunaingia kwenye vita. Kitakachotokea Tanzania lazima watatumwa watu wapelelezi kwenda kupeleleza Kenya kuna wana silaha gani. Bwana Yesu asifiwe. Amkumbuki Musa alichofanya? Akatuma wale watu 12 waende wakapeleleze kule nchi ya ahadi. Bwana asifiwe.
Wengine wakaleta taarifa mbaya, wengine wakaleta taarifa nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotangaza jambo jipya, unaposema ninataka kufanya biashara fulani, tayari kule imesha kliki kuzimu kwamba fulani anataka kufanya biashara fulani na hii itaweza kufanya ni kumfanikisha. Wewe na wewe jipangeni hii biashara isifanye nini? Isifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wale mapepo, litakuja la kwanza litakwambia unajua biashara hii wanafanya watu wengi na wewe usifanye, utapata kitu. Ukishinda yeye atakuja mwingine, unajua mazingira haya. Ukishinda atakuja mwingine, unajua huna mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ukaja kushinda umechukua hatua kweli kweli na maombi kweli kweli na kuomba msaada wa nani? Tulishasema siku zote, omba msaada kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu, ninataka kuanzisha kitu fulani, ninaomba unisaidie. Wewe sema tu maneno hayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu yuko tayari kutusaidia kwa kila kitu tunachokihitaji, lakini tumkaribie yeye. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu muweze kupata kuzipinga ila za shetani. Na tuliona kwamba shetani anatumia nini? Mshale. Na tunapozungumza mshale, maana yake ni kwamba mtu mmoja mmoja ndio anamlenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaye Yesu, lakini hataki tusijishughulishe, anataka tujishughulishe kwa yale anayotuambia tuyafanye, anataka tujishughulishe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema tunapaswa kumkaribia nani? Mungu. Sasa unaweza kujiuliza swali, tunamkaribia kwa namna gani? Njia za kuniwezesha kumkaribia Mungu. Njia za nini? Za kuniwezesha kumkaribia Mungu. Ziko njia nyingi sana za kutuwezesha kumkaribia Mungu. Ziko nyingi mno. Lakini leo tutaenda kuiangalia moja tu. Na hii njia inaitwa ni njia ya imani. Njia gani jamani? Tuseme wote ni njia ya imani. Kwa hiyo tutakuwa tunamkaribia Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunasema tumkaribie Mungu kwa njia hii ya imani? Ni maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Marko sura ile ya 11 mstari wa 22, tusome hapo. Marko sura ya 11 na ule mstari wa 22. Marko 11 mstari wa 22, aliyepata anaweza akapasoma. Na ni vizuri ukatumia maiki. Vizuri ukatumia maiki.
Marko 11 mstari wa 22. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu, amini nawaambia.
22 hiyo hiyo.
Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia. Sikiliza hilo neno hilo. Yesu akajibu akamwambia, hakuwaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia, yani mtu mmoja mmoja, kama unataka maisha yako yabadilike, mwamini nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwaminini Mungu.
Mungu.
Kwa njia ya kwanza ya kumkaribia Mungu, huwezi kumkaribia Mungu kama haumwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa Yesu anatuambia mtu mmoja mmoja, mwaminini Mungu.
Mungu.
Imani ni nini? Imani ni nini? Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waibrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza.
Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza. Tuangalie hapo, Yesu alisema mwaminini Mungu. Okay, imani ni nini? Ndio tuweze kuanza kumwamini nani? Mungu. Tukishajua maana ya imani, ndio tutaweza kupata nguvu ya kumwamini nani? Mungu. Tusome hapo.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi imani ni kuwa na akili ya mambo yatarajiwa.
No, soma vizuri.
Basi imani ni kuwa na akili ya mambo.
Soma tena vizuri. Angalia vizuri, sio akili.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia hivi, imani ni kuwa na uhakika. Imani ni uhakika. Yesu aliposema muaminini nani? Mungu, anamaanisha tuwe na uhakika na nani? Na Mungu, ya kwamba Mungu anafanya. Anafanya kitu gani? Kile ambacho anakuambia kitatokea, hicho atafanya nini? Atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unaona kwenye taswira yako kwamba maisha yangu yatakuwa 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maisha bado hayajadhihirika, lakini unayaona. Wewe unaona unayaona, kumbe Mungu anakuonyesha jinsi yatakavyokuwa. Sasa utakapoyaona yale, ndipo unaanza kumwamini nani? Mungu atakayeenda kutimiliza hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamkaribiaje Mungu? Tunamkaribia kwa njia ya imani, kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya. Mungu hili jambo analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwashuhudia siku moja hapa wakati tunaanza hii huduma. Tulikuwa pale kwenye kile watu wachache walikuwepo, wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kisehemu kile ni kama hiki, kama hiki. Si ndio? Tuliweka kakochi hapa. Alafu kulikuwa na kiti kimoja cha blue na wengine walikuwa wanakaa chini. Yaani mkianza kumwimbia Mungu kila mmoja analoa jasho kwa sababu hamna dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyumba imekaa huku kuna chumba, huku kuna chumba. Hapa ndo kuna kavalanda. Hapo ndo tulikuwa tunafanyia ibada. Tukawa tunaendelea tunaendelea tunaendelea. Mungu akasema unapaswa kunitumikia sehemu kubwa. Tukaenda na jioji sasa. Niko Mikumi hapo, naenda wapi? Tunduma saa 8, saa 6 usiku. Ambe sasa Mungu, kazi yenyewe unaona hii mimi ndo naifanya, na pesa ambayo tunaipata wewe mwenyewe unaijua yote. Tutafanyaje? Akasema uza ulichokuwa nacho unitumikie. Sasa akisema uza ulichokuwa nacho unitumikie, kwa wakati ule sisi tuna pikipiki tu ambayo yenye thamani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu kingine chenye thamani zaidi ya nini? Ya pikipiki. Basi nikaenda zangu Tunduma, niliporudi nikamwambia mke wangu kuna 1 2 3 Roho Mtakatifu kaniambia. Kwa hiyo tunafanyeje? Akasema kama kasema yeye, maana anamaanisha tuuze pikipiki. Sasa unajua ndio kitu kenyewe mnachokitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akafika wazi wazi akaanza kusema, oh, tunajua ukiuza pikipiki ndio watu watakuonaje na nini sasa hivi daladala kugomba. Yeye wanakuletea vitu vingi. Utapata wapi nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia shetani, hii pikipiki aliyenipatia ni Yesu. Na kama anataka nimtumikie basi tutaiuza hiyo hiyo. Tukaita viongozi pale, tukaongea nao, tukaanza tukawapa kazi sasa wa mama waanze kutafuta ukumbi kwa ajili ya kukutania. Wametafuta kumbi nyingi zinapatikana, lakini bei kubwa, kwa mwezi 600,000, nyingine 700,000 kwa mwezi. Baadaye tukakaa na mke wangu akasema, sasa tukisema tuuze pikipiki tunaweza tukaenda tukakodi pale kwa mwezi 600,000 700,000, lakini sasa Tutakuwa tunalipa kodi mara ngapi? Mara mbili. Bidi na tupate na sehemu ya nini? Ya kuishi hapa, napo tunalipa kodi. Kwa cha msingi tuuze pikipiki, tutafute sehemu moja, tutafute nyumba nzima. Kama kuna wapangaji tuwatoe, tubaki wenyewe, tumtumikie Mungu pale. Kwa hiyo tutakuwa tunalipa kodi moja, lakini tunafanya kazi mara mbili. Tunaweza tukaishi hapo hapo na kazi ya Mungu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi akaona jambo ni jema, tukauza ile pikipiki. Tulipouza ile pikipiki, tukahangaika kutafuta, tukapapata hapo, tukalipia. Tulipolipia nikakutana na baadhi ya watu wameokoka na wao kwenye kanisa kubwa huko. Unajua mmefanya, anasema umefanya nini? Ukufikiria usingeuza pikipiki, maneno mengi. Umefanya bila kufikiria. Kaambia mimi nimefanya bila kufikiria kwa sababu ni Yesu ameniambia nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama pikipiki imeenda kwa ajili ya kumtumikia yeye, yeye ataleta tena nyingine. Basi tukaendelea, tukaanza kumwabudu Mungu hapa tukiwa chini, chini kabisa, wote ni mashahidi wanajua. Baadaye tukasema sasa tunafanyaje? Hizi sadaka zetu na fungu letu la 10 tuanze kununua viti. Moyo wa upendo, watu tukachanga, tukaendelea kuchanga, tukanunua viti. Mpaka leo hii tuko tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu amerudisha ile pikipiki, hajarudisha? Si ndio ile pale?
Karudisha.
Bwana asifiwe. Tena ile ilikuwa ni ya zamani, hii hapa ni namba mpya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapomtumikia Yesu, unapofanya anachokuambia, haupotezi. Ila shetani atakuonyesha kama unafanya nini? Unapoteza. Na atakuletea mashauri mengi sana. Sasa mbaya zaidi akikuletea mashauri afu wewe hauko karibu na Yesu, hujamkaribia Yesu, unapotea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunaamini tukitoka hapa tutakwenda utukufu hata utukufu mpaka tutaweza kupata uwanja wetu. Bwana asifiwe. Tuwe tuna moyo wa kushikamana, wa umoja, moyo wa amani, wa upendo, moyo wa furaha, ndio tutaweza kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Yesu anapotuambia muaminini Mungu, imani ni kuwa na uhakika na huyo Mungu. Sasa ili uweze kuwa na uhakika na Mungu lazima uanze kumshirikisha yeye. Sasa unamshirikishaje? Wiki iliyopita tulisema maisha yako wewe Mungu ameyaficha kwenye nini? Kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kujua wewe ukoje, nenda kwenye neno la Mungu. Atakwambia yeye, anasema mimi kabla haujakaa kwenye tumbo la mama nilikujua. Na ulipokaa katika tumbo la mama nilikutakasa ili uwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe anajua Mungu kabla hujawepo duniani, na alikuandaa ili uje ukamilishe mambo hapa. Sasa ili tuweze kuyajua mambo yetu lazima tumkaribie, lazima tumkaribie. Kama ni mtoto wa Mungu ni lazima kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya maisha ni ya kwako binafsi. Utakapopata faida wewe utapata faida nani? Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hasara ikifika, anayekutana naye ni nani? Ni wewe. Hasara ni kuwa mbali na Mungu. Unapokuwa mbali na Mungu maana yake umemkaribia nani? Shetani. Unapokuwa mbali na shetani maana yake umemkaribia nani? Mungu. Sasa ukiwa karibu na shetani, mabaya yataanza kukupata. Na mabaya yanapoanza kukupata unaharibikiwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokuwa karibu na Mungu alikuwa anakula bure. Bwana Yesu asifiwe. Analala bure pale bustani ya Edeni. Amemwekea Mungu kila aina ya matunda mazuri, kula ushibe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hatafuti kwa jasho. Lakini alipotoka kwa Mungu akamkaribia shetani, kilichotokea ni nini? Kula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kula kwa jasho ndio unaona mpaka leo hii wanaume wengi hawawi makanisani. Wako huko wanavuka jasho wanatafuta chakula. Kwani wanatafuta nini? Wanatafuta gari kule. Si ni chakula tu. Chakula, na shetani amewazungushia kaduara hivi.
Chakula, mavazi, kodi ya nyumba, nauli. Chakula, mavazi, kodi ya nyumba, na mwaka unapita. Bwana Yesu asifiwe. Miaka miwili, watatu, watano, chakula, nauli, kodi ya nyumba, nauli, mavazi, chakula, kodi ya nyumba, nauli. Shituka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeletwa duniani na Mungu ndio uishi kwenye mzunguko huo wa chakula, kodi ya nyumba, mavazi, nauli, chakula, kodi ya nyumba. Siku nyingine shetani anafinya kabisa, nauli hamna, unatembea kwa mguu kwenda kutafuta chakula, kodi ya nyumba, mavazi, nauli. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wote kwa pamoja, sisi ni watawala. Tunaanza na Yesu, tunaendelea na Yesu, tunamaliza na nani? Na huu ni mwaka wa nini? Huu ni mwaka hivi. Ulishawahi kutangaza pale nyumbani kwako? Kama hujawahi kutangaza, hujachelewa, kaanze leo. Kaa chumbani kwako, sema kwa sauti, huu ni mwaka wa mafanikio kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila tutakalolifanya litafanikiwa kwa sababu tunaye Yesu. Kila tutakalolifanya litafanikiwa kwa sababu ninaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa mafanikio. Mungu amesema nifanikiwe katika mambo yote. Huu ni mwaka wa mafanikio. Tangaza, hayuko mtu atakuja kukutangazia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe ndio utatangaza. Simama utangaze, hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu anasema wenye nguvu ndio watakaofanya. Sasa kuteka, hiyo neno kuteka, si umesikia watu wanatekwa tekwa? Anaenda anaombwa pale. Unanyanyuliwa kwa nguvu. Sasa wewe mafanikio yako shetani ameyashikilia, kayanyakue kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kayateke kutoka kwake. Unateka kwa kutumia nini? Neno la Mungu. Huu ni mwaka wangu wa mafanikio. Shetani huna nafasi ya kuzuia chochote. Ninafanikiwa kwenye mambo yote. Unaanza kutangaza jambo fulani, afya, sijui uchumi, mavazi, chakula hakitopunguka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, unajishughulisha sana na mambo yangu. Jishughulishe. Unamwambia kabisa wiki hii Yesu, jishughulishe na chakula, jishughulishe na hiki, jishughulishe na hiki, na mimi natafuta ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usisumbukie hayo, kwa sababu wewe unasumbukia hayo na watu wengi wanasumbukia. Mimi ninajua wewe unayahitaji hayo. Wewe tafuta kwanza ufalme wangu na haki yangu, hayo mengine yote mimi nitakuzidishia. Sasa Yesu anasema kitu kama hiko, wewe umekaa tu unaendelea kulalamika maisha ni magumu. Sasa unataka Yesu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumkaribie yeye kwa njia ya imani. Na imani pasipo matendo imefanyaje? Kumbe matendo ni kuanza kusema sasa, kukiri yale ambayo Yesu anakuambia. Kama amesema, tumeona kwamba nimechukua umaskini wako, nimekupatia utajiri wangu. Anza kukiri. Asante Yesu kwa sababu umechukua umaskini wangu na umenipatia utajiri wako. Mimi ni tajiri. Tangaza. Hata kama watu watakucheka huko, wewe unajua unacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona imani ni uhakika. Kuna mambo wewe unayajua kabisa kwamba maisha yangu mimi nataka yawe 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka mmoja nilimwambiaga mke wangu, sijui atakuwa amesahau. Nilimwambia, ingawa sio vizuri kusema, lakini nilisema, nilimwambia yani ninaona Mungu anatupeleka kwenye nyumba tutalala ambayo ina choo humo. Bwana Yesu asifiwe. Ina choo humo humo. Maana toka tulivyooana ni choo cha kushare tu, yani anatoka huyu jirani huyu unaingia wewe, anatoka majirani wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta kule maji hawajamwaga, basi furushi lao lote liko pale kama. Bwana asifiwe. Huna cha kufanya. Lakini kamwambia itafika wakati yataisha haya. Tunamshukuru Mungu. Tunaona hatua moja kuelekea nyingine. Na anatutoa utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mtawala. Yaani Mungu akiangalia kule mbinguni anasema nimemwacha mtawala pale duniani ambaye ananiwakilisha mimi.
Wewe sio wa kawaida, ila umeamua tu wewe mwenyewe kuambatana na shetani, ndio maana unaonekana wala kawaida. Simama na Mungu. Ile bidii uliyoionyesha kwenye maombi, ongeza tena. Unapoongeza tena ndio mafanikio yako sasa yanaanza kukusogelea. Unapoongeza mpaka yanakuja yanakukaribia mpaka yanakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Shetani yupo, mapepo yapo. Adamu alipoamua kuambatana na shetani, shetani ndio akaleta mfumo unaitwa dini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa chini ya nani? Ya shetani. Mungu kila kiangalia, anaangalia duniani anaona hakuna hata mmoja anayemtafuta nani? Mungu. Wote wamepotea, wote wameoza, wanaelekea wapi? Kwenye moto wa milele. Yesu akasema hii mimi sikubaliani nayo, nashuka. Akashuka Yesu. Akaja ndo akatuokoa. Lakini alipotuokoa kuna wachache wakakubaliana naye, lakini wengi, shetani alipoona tu kwamba Yesu amekuja, akaleta kamfumo ka dini. Bwana Yesu asifiwe. Anachokifanya shetani ni hivi, yeye ni muongo siku zote. Kwa hiyo anajaribu kuleta jambo lionekane kama linafanana na nani? Na Mungu. Kwamba akuonyeshe kwamba hii ndiyo njia nzuri ya kumwabudu nani? Mungu. Kumbe unamwabudu nani? Yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla sijaokoka nilikuwa kule upande wa pili. Tulikuwa tunaambiwa ukiumwa ndio Mungu anafanya nini? Anakujaribu. Kwamba Mungu hiyo ndo anapenda kwa sababu anakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipompokea Yesu, Yesu akaniambia shetani ndio analeta nini? Magonjwa. Ile mimi nimekuja kuleta uzima. Umeona sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule na wanatetea kweli kweli kwa nguvu zote. Kuna watu fulani pale tunashinda nao. Nikamwambiaga unajua ukishampokea Yesu huwezi kuumwa kwenye maisha yako. Akasema kwa hiyo wewe huwezi kuumwa. Kama mimi siumwi, mimi nishaponywa. Yaani hapo unaniona mimi ni yule aliyeponywa. Yaani yuko na uzima wa milele. Sasa ninaumwa vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tabu moja kwa watoto wa Mungu, unao uzima wa milele. Shetani anachokifanya analeta madanganyo. Ukikubaliana tu na madanganyo yake umefungua mlango, analeta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa ili kuweza kuondokana na kule kwenye magonjwa, usikimbilie kukemea tu kwa jina la Yesu, angalia chanzo. Ukishaona chanzo ni nini, unakifunga nini? Chanzo, wewe unasonga mbele. Kwa hiyo tunamkaribia Mungu kwa njia ya imani. Imani inatufanya au imani inatuwezesha kuanza kuona kile kule tunakoelekea, kuyaona maisha yetu, kuona familia zetu. Yaani unazipangilia wewe familia yako kwamba Mungu, ninaona kabisa baada ya miaka kadhaa mimi familia yangu itakuwa hapa. Alafu ndio unaanza kumshirikisha Mungu. Kumshirikisha maana ni hakunaga mtu duniani anamshirikishaga mtu jambo kama muamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumshirikisha Mungu katika mambo yetu yote. Hata jambo ni dogo, nishawaambia wamama, hata kuosha vyombo tumshirikishe Mungu. Mungu, ninakwenda sasa hivi kuosha vyombo, naomba unisaidie. Usijifanye unajua, hata kama mzazi wako alishakufundisha jinsi ya kuosha vyombo, kuna mambo mengine Mungu anayajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kupika chakula, kufua nguo, kufanya kitu chochote, mwambie Mungu, sasa ninakwenda kufanya hiki, ninaomba unisaidie. Utaanza kuona neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata jinsi ya kupangilia mazingira ya nyumbani, muombe Mungu akusaidie. Utashangaa unapangilia mazingira ambayo ya kipekee kabisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ili tuweze kuwa karibu na Mungu lazima tumwamini. Na Mungu mwenyewe anatuambia katika Waebrania hiyo sura ile ya 11 mstari wa 6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, sikia hilo neno lazima. Ukiona neno limeandikwa pale lazima, maana yake hilo halina nini?
Halina option nyingine yoyote. Lazima aamini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaye huyo Mungu, na huyo Mungu lisikupe shida hilo neno Mungu. Ukiona Mungu ina labda haijai sana, wewe weka neno Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka Baba ndio utaona nguvu ya Baba, jinsi anavyohudumia familia yake. Ndio unajua kabisa mimi baba yangu yuko mbinguni, hawezi akakubali niyapitie haya. Bwana asifiwe. Haya naye yapitia inaonekana ni ya baba wa kambo, sio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe baba yako aanze kukuhudumia. We sio wa dhiki hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tumeona hii ni imani ndio inayokufanya wewe umkaribie nani? Mungu. Sasa tabia ya mtu ambaye anatakiwa amkaribie Mungu, lazima uwe na tabia. Sio kila mwenye tabia mbaya anaweza kumkaribia Mungu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema, alitusomea hapa Mama Blair, anasema yeye alituchagua ili tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo tabia ya kuwa na tabia ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Hii ndio iwe tabia yako. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17.
Unatania wewe.
Tuanzie mstari wa 16 hadi wa 18. Nitasoma, anasema hivi: furahini siku zote. Tabia ya mtu ambaye anatakiwa amkaribie Mungu lazima awe na furaha. Siku ngapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 hadi 18. Naomba tufike wote hapo ili itusaidie. Tumefika wote? Tusome kwa pamoja kama tumefika wote. Tusome kwa pamoja kuanzia mstari wa 16. 1 2 3. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kumbe mapenzi ya Mungu kwetu ni tufurahi siku zote, tuombe bila kukoma na tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo tabia ya mtu ambaye anatakiwa mkaribie Mungu ndo anatakiwa awe na hizi tabia, afurahi siku. Bwana Yesu asifiwe. Sio leo umeamka umenuna. Unajua siku ukiamka umenuna ujue nani aliyekushawishi? Baba wa kambo. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ndio baba nani? Wa kambo. Kakushawishi usifanye yale ambayo umeagizwa na nani? Na baba yako mzazi. Baba yako mzazi anasema furahi siku zote. Shetani anasema usifurahi. Iwe sababu yoyote ile. Hiyo sababu imetoka kwa yule mwovu ili kukutenganisha na wewe na mahusiano yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tabia ambayo mtoto wa Mungu anatakiwa awe nayo ni kufurahi siku ngapi jamani? Zote. Ukishakuwa na furaha, hata unapokwenda mbele za Mungu unakwenda kwa furaha. Mungu anajua kabisa kwamba huyu amenitii katika eneo la kwanza. Lakini ombeni bila kukoma. Hiyo ombeni bila kukoma, ombeni maana ni kuomba ni mazungumzo na nani? Na Mungu. Zungumza na Mungu bila kukoma wakati wote. Mshirikishe Mungu mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini shukuruni kwa kila jambo. Yakiwa mambo mazuri shukuru, yakiwa mambo mabaya shukuru, kwa sababu yote yameandaliwa kwa ajili ya kukujenga wewe kuelekea kule ambako Mungu amepanga uende. Shetani akileta mambo mabaya kwako hakukomoi, bali anakujenga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuishi na mama wa kambo? Nani amewahi kuishi na mama wa kambo? Mimi mwenyewe nishawahi kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Baba akitoka kwenda kazini, yeye anawaita watoto wake tu wanakula chakula, we uli mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka jioni atakapofika baba, wakati baba anakula na wewe ndio utafanya nini? Na huwezi kusema, kwa sababu ukisema babako asubuhi anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki wewe na yeye. Mambo yote, wao watakula chakula, watakuita wewe uoshe vyombo. Wao yani takataka zote ambazo shetani ana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi nao sisi mama wa kambo, tumeishi nao, tunajua mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatupenda na Mungu ndiyo baba yetu na yeye ndiyo kimbilio letu. Mambo yetu yamejificha kwake. Tumwendee yeye, tutaanza kuona neema. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishana kipindi cha nyuma, pale nyumbani kwako unapoishi, sema neno nani? La Mungu. Sema jina la Yesu, tangaza jina la Yesu, damu ya Yesu kila kona, tangaza. Utaanza kuona neema ya Mungu. Mpaka majirani wanaokuzunguka pale wajue kabisa kwamba huyu ni wa nani? Ni wa Yesu. Na tulisema kila asubuhi unapoamka itangazie dunia kwamba mimi ni mali ya nani? Ya Yesu. Mimi ninalindwa na damu ya Yesu. Mimi ninamilikiwa na nani? Na Yesu. Shetani atajua kwamba huyu sio wa kwetu, huyu ni wa Yesu. Kila wakati anamkiri nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumkaribie Mungu, na njia pekee ya kumkaribia Mungu ni kumwamini. Na ili uweze kumwamini, mshirikishe mambo yako na yeye atafanya. Atakapofanya ndio utaanza kujengeka imani ndani yako. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema na upendo wako juu ya neno lako. Asante Bwana kwa kuhitaji sisi watoto wako tukukaribie wewe ili tuweze kupata yale mambo ambayo Bwana umetuandalia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninambariki kila mmoja mmoja mahali hapa. E Bwana, simama pamoja naye. E Baba wa mbinguni, kaweze kumfanya awe na wewe, akukaribie wewe katika maisha yake yote, akushirikishe wewe kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa neema hii na ninaamini e Bwana kwa neno hili watoto wako wanakwenda kulitendea kazi na kufanya sawa sawa na yale mapenzi yako ambayo Bwana unataka katika jina la Yesu. Baba, tumeomba kushukuru, amen. Mungu awabariki sana. Amina.